Habari, ni matumaini yangu kwamba mnaendelea vizuri. Mimi pia nashukuru Mungu naendelea vizuri kabisa. Mungu amenilinda, niko salama na niko vizuri kabisa. Nilikuwa nataka kuweka vizuri, kuliweka sawa ili jambo la mke wa Boni, ili kidogo liweze kuleta picha ambayo ina ushuhuda, lakini picha ambayo itaeleweka kwa watu. Kwamba mke wa Boni alinitafuta akaniambia kwamba anahitaji usaidizi kutoka kwangu. After hapo mimi nikaona kwamba ni vizuri niweze kumsaidia kwa sababu alihitaji msaada kutoka kwangu. Amekuja kwangu akilia, amechanganyikiwa kama mnavyojua swala la watoto wake. Anasema kwamba mume wake amechukua watoto wake. Mimi nilipoona hivyo amechanganyikiwa, analia kama binadamu, nikaweza kumhurumia. Nikimwangalia naona kabisa huyu ni mtu ambaye amekata tamaa, na ni rahisi mtu kama huyu kuweza kuamua maamuzi yoyote kwamba asipopata msaada anaweza kuamua hata kunywa sumu, anaweza kuamua hata kujinyonga. Nikaona si vibaya kumsaidia. Nikaona msaada wa pekee ambao mimi naweza kumsaidia kwa haraka haraka. Nikaona ngoja niweze kumchukua, niweze kumpeleka. Kuna pasta mmoja ni rafiki yangu. Nikasema angalau akifika pale anaweza kupata usaidizi wa kiroho. Unajua akipata usaidizi wa kiroho kidogo anaweza kupata pumzi angalau hata ya kutulia na kuangalia mambo yake yakienda vipi. Kwa hiyo nikamchukua nikampeleka ofisini kwa mchungaji, nikamwambia mchungaji, wakaongea, akamuombea, akamfanyia maombi. Kwa hiyo nataka ieleweke kwamba mimi nilichofanya ni kumsaidia na hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea baina yangu mimi na mke wa Boni. Ni msaada tu niliamua kumsaidia. Kiukweli hakuna mahusiano wala hakuna chochote. Kwa sasa hivi siwezi kuangalia kabisa swala la mahusiano wala siwezi kuwa na hisia na kitu chochote, yani na hisia za kimapenzi kwa sasa. Yani naangalia sana watoto, lakini naangalia pia kumalizana na haya mambo yangu. Kwa hiyo hakuna kitu chochote, ni maombi tu ndugu zangu. Kwa hiyo msielewe vibaya kuhusiana na hicho. Naomba tu mnielewe kwamba ilikuwa ni msaada wa kimaombi na Mungu awabariki.